Wakazi wa eneo la Kalahari mtaani Chani waliamkia maafa Jumapili alfajiri baada ya tope la maporomoko kuzuka. Haya yalitokana na mvua kubwa iliyonyesha usiku kucha na kufanya mchanga kuloa maji. Mtu mmoja wa umri wa makamo anahofia kufariki baada ya kuzikwa ngali hai na mchanga huo.
Kunaweza kuwa kuna mtu amekuwa trapped pale ndani na wanafanya effort ya kutoa hiyo mchanga waone kama wanaweza kumfikia.
Bugdha ya mafuriko pia imeshuhudiwa na wakazi wa eneo la Sisi kwa Sisi katika mtaa wa Magongo. Ndiposa wakazi hao wakachimba mitaro kwenye barabara inayoelekea mtaani humo katika juhudi zao za kuyaondoa maji yaliyosambaa nyumbani mwao. Mwenye basi hili alibaki akihangaika baada ya gari hili lake kukwama katika mojawapo ya mitaro hiyo.
Tukaona ni maji ya kawaida, lakini kuweka ile gari sote tulikuwa tunakaa mbele, tuko makondakta wawili. Sasa kukaa hapo ile kuweka tu kusimamisha gari, kuna jamaa alikuwa yuko hapo barabarani, kamuona anashika mdomo wa maka. Kamuuliza nini? Asema kazi mshafunga nyinyi.
Maeneo mengi ya Mombasa, haswa kaunti ndogo ya Kisauni, yamekumbwa na mafuriko kutokana na mvua kubwa inayoonyesha katika ukanda wa pwani. Alex Kiarie, QTV.
Kuja kunywa chai tangu unakuja kunywa chai tangu asubuhi.